Nafikiria kama hayo. Haleluya. Tuko pamoja. Picha picha ni picha. Sasa katibu inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tuachie hapo. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya neno hili, asante kwa sababu ya mafunuo haya ya Roho Mtakatifu. Mungu, tufundishe kuona vile tuna mitazamo na vile tunavyokujua, vile tunavyokuelewa na vile tunavyokufahamu. Hili ni fundisho, maana kila neno katika Biblia ni fundisho kwenye maisha yetu, na Mungu natufundisha jioni ya leo kuhusu mtazamo na kuhusu jinsi tunavyoweza kukuelewa. Roho Mtakatifu nisaidie naponena neno hili kwa jina la Yesu nakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno haya ukiangalia yanakaa kama Yesu alikuwa anauliza tu, lakini Yesu aliuliza yakiwa na maana kubwa sana. Kila mtu, ndugu yangu Mwandoe, kuna watu naishi nao, lakini kila mtu kuna jinsi anavyokutafsiri wewe. Haleluya. Kila mtu ana jinsi anavyokutafsiri mambo. Na Yesu akataka kujua, okay, jamani, wanafunzi, mimi nimekaa na nyinyi huko nje, huko nje, huko nje, mmesikia watu wakisema mimi ni nani? Akasema mmoja, mimi nimesikia watu wakisema wewe ni Yohana Mbatizaji. Mwingine akainua mkono, wewe, mimi nimesikia wakisema wewe ni Eliya. Mwingine akainua mkono mwingine, wewe, mimi nimesikia wakisema wewe ni mmoja wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na Yesu, lakini wao pia wanaambiwa na watu nje, huyu mko naye ni fulani. Lakini Yesu akawauliza, okay, sawa, tuachane na wale, nyinyi hapa mlio ndani, nyinyi mnanielewa vipi? Petro akasema, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, Simioni Bar-yona, si damu na nyama zilizokufunulia kunijua, bali ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia.
Amen. Amina.
Kuna mambo huwezi kuyajua ama kutegemea akili uweze kuyaelewa, yatakuwa opposite. Kwa hivyo nataka nikwambie kuna faida ya kuomba ili upate kujua, na Mungu anaweza kuwa anaongea na wewe, lakini kwa sababu uko mbali katika roho haupati. Maana Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulika na mtu wa rohoni.
Amen.
Sijui kama mnanipata. Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulika na mtu wa rohoni, lakini mtu wa rohoni hatambuliki. Tuko pamoja? Kuna mambo ambayo ni roho wa Mungu, na kipindi kama hichi ndio kipindi kizuri. Tumekuwa na siku, tumetangaza siku 4, tumechukua siku 2 za kujiombea toba, yani tuwe fresh na Mungu na tuanze kumruhusu Mungu aanze kunena na sisi. Haleluya. Kuna watu baada ya maombi haya Mungu atakuwa amewafungia nao mambo mengi sana mpaka watakuwa wanashangaa.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo ambayo umekuwa ukipigana. Kuna vita umekuwa ukipigana. Kuna vita umekuwa ukipigana. Mungu anatamani. Kwani anasemaje? Anasemaje katika Yeremia 33? Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyafanya nini? Yajua. Kwa hivyo Anatamani, hata yeye anatamani akufunulie, lakini wewe umeenda mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hatuombi, tuko busy. Sisi tunamjua tu Mungu ni Mungu wa shida. Sasa hivi kimeharibika, iwe ni kazini, iwe ni kwa biashara. Sasa ndio unakuja, hata sasa ndio una fasti, hata unaanza kuuliza pastor, kani siku hizi hatangazi kesha? Haleluya. Si kesha kwa sababu watu wataka uwepo wa Bwana, ni kesha kwa sababu kimeumana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani tuweze kuwa na tamanio hilo kwa sababu tunahitaji kukaa na Bwana. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Haleluya. Wacha nikwambie, uwepo wa Bwana unafungua vitu vingi. Hata sasa vile umekaa hapa, kuna mizimu ambayo inaanza kushindwa kwenye maisha yako, maana umekaa kwenye kusanyiko la watakatifu.
Amen.
Haleluya. Vile umekaa tu kwenye hili kusanyiko, kuna nguvu hazikuwezi tena. Ni kwa sababu umeingia kwenye kuni nyingi. Haleluya. Kuni nyingi zinachemsha kokoro haraka haraka. Haleluya. Uliza, je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Ukiangalia hawa ni wanafunzi walikuwa na Yesu. Kuna watu vile wanapokutafsiri ni tofauti. Kama waombi, kwanza watu ambao waombi huwa wanatafsiri watu mabaya sana. Ah, mara wewe pastor ndiye worshiper. Mara ni shahidi. Yaani kila mtu ukinunua gari nzuri, ile gari hajamenunua, unafikiri ile si hata ile si gari, ni ng'ombe ile. Yaani watu wanatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga nyumba nzuri, hiyo nyumba amejenga, unafikiri ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu, na wacha nikupatie siri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati hautafuti Mungu na wewe ndio uko na Mungu aliye wa kweli, kuna wale ambao wako na shetani wanatafuta shetani sana. Haleluya. Wanakaa katika uwepo wa shetani, wanaenda vikao vya shetani. Maana vikao vya shetani si kaa vya Mungu. Kwa shetani usipokanyaga una faini ya mtoto mmoja kwenda. Haleluya. Sasa ufanye bidii upatikane. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sikia vile Mungu anavyofunua, lazima Mungu aachilie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatuombi, kuna vile tutakuwa tunafanya maamuzi tukifikiria ni Mungu. Haleluya. Tutafanya maamuzi. Na ukiangalia katika kitabu hichi cha Waefeso, twende Waefeso kwa haraka. Waefeso 1:17. Hapo unaweza kuona kile ambacho nakisisitizia sana. Asifiwe Yesu. Waefeso 1:17. Sikia vile inasema. Inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya kumjua na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awapatie nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Kuna roho ya hekima na ya ufunuo wa kumjua Mungu, ya kuongezeka kwenye viwango vya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si uokovu tu ati oh, Bwana asifiwe basi sande ni ndugu tende dada tende. Kuna vitu vimefichwa na hivi vitu ni vya wana. Siku moja Yesu akawa anaongea na mafumbo. Waliporudi ndani wakamuuliza, Bwana, mbona ukiwa nje waongea na mafumbo? Yesu akamwambia ni kwa sababu wanaona lakini hawaoni, wanasikia lakini hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyinyi mmepata kuzijua siri, maana tunapoingia chumba cha ndani mnaanza kufunuliwa siri. Na ndiposa Yesu akaanza kuwafunulia. Nje hakufunua. Nje anasema tu mpanzi alikwenda, mbegu zingine zikaanguka kwenye mimba, zingine kwenye mawe, zingine kwenye udongo mzuri zikazaa basi. Lakini walienda, Bwana, lakini mbona hatujaelewa hii? Akamwambia mpanzi ni Mungu na mbegu ni neno. Lingine linaanguka kwenye moyo mgumu ambaye ni mwamba. Anasikia, anachechemeka, lakini halizai, linakufa. Yaani akitoka chachi neno limeisha, anakuwa mtu wa mwilini. Mwingine ni mbegu iliyoanguka ndani ya miiba, ni mtu kweli anapenda neno, lakini anasongwa na mambo ya dunia mpaka neno lenyewe la dungwa dungwa mpaka laisha. Na lile ambalo linaanguka kwenye udongo mzuri ni ile moyo iliyopokea neno na likahifadhi lile neno.
Na yenyewe huzaa moja mara 100.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wanafunzi Mungu akaanza kuwafunulia siri, na ndiposa jioni ya leo tunapoendelea katika mikutano hii ya 14 days, kama Mungu atakusaidia kuwa mwaminifu, utaanza kuona vitu ambavyo wewe utashangazwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kujifunua kwako kama haujamjua. Mungu hujifunua kwa staili na kiwango unachomjua nacho.
Amen.
Ukimjua Mungu kwa udogo, atakuja kwa udogo. Ndiposa unaweza kuona kwamba Samueli alipomtumikia Mungu kuna mahali hakumjua Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anakuja, si kwamba Mungu alikuwa haji kama yule dada. Mungu alikuwa anamtokea kwa ndoto, anaona koti lakini haelewi tena, anaona siku nyingine unanyang'anywa koti uelewe. Wewe mara ngapi umeona kwenye ndoto unanyang'anywa leso na unasema yule mwandazimu aende nao, alafu ukiamka unasema ni ndoto, shetani ashindwe. Hivyo na umemalizana naye. Haleluya.
Amen.
Sio shetani ashindwe. Hapo ndio inahitajika uwe na ufahamu, useme Baba, mahali leso yangu imekwenda, maana imechukuliwa, naweka fire pale katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa rohoni. Eh?
Amen.
Ni mambo ya ulimwengu wa roho. Hivi sasa uko hapa, umeingia kwenye mtandao mkubwa sana wa kiroho. Unapofunga unakuwa spiritual, sasa unakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila unapofunga mapepo na kusema enyi mapepo, ukifunguliwa na Mungu umeharibu mapepo mengi sana. Ndiposa ukianza kuomba sana, alafu uanze kuomba unavamiwa vibaya sana. Wewe angalia watu ambao ulikuwa unaona kama wa kiroho, sasa hata maombi kama hizi hawezi kuja. Haleluya. Wamevamiwa lakini hawajui. Wanafikiri wako okay, sisi tuliomba tukamalizana. Hakuna kuomba na kumalizana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyasikia maombi, nimeona machozi. Vitu vile akusikia na kuona. Mungu anapoangalia anaona nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe ukilia ni vile umetandikwa mzee na mzee baba. Baba, chape na wewe Bwana. Sasa umekuja kuhukumu mtu ama umekuja kumwita Bwana afanye muujiza? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uhitaji kumhukumu mtu, wahitaji tu Mungu nitumie, niwe chombo, niwe baraka. Mzee akikuangalia tu anaona blessing. Haleluya.
Amen.
Mzee akikuangalia anasikia tu kuvutiwa, anataka mkae. Anatoka kazi mapema anakuja kukaa hapo anacheza na watoto. Anajificha chini ya meza na watoto. Wewe uko huko unapika chapati na nini? Unakuta dadi umeingia chini ya meza. Watoto wananifukuza. Haleluya. Yaani wanacheza kike na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia mzee alicheza na watoto lini? Mzee akiingia hapo anakaa kama Tyson. Usiangalie, angalia unakaa kama mpaka watoto, yani mzee akiingia hata kama alikuwa na raha, watu wanakuwa kama ambao wameashiwa na moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe maombi yanaweza leta furaha kwa nyumba.
Amen.
Maombi yanaweza leta neema kwa nyumba. Maombi yanaweza rejesha kilichoibiwa. Ukiona nyumba imekosa furaha, kuna kitu kimeibiwa pale cha kiroho. Haleluya.
Amen.
Ukiona nyumba inakosa furaha, kuna kitu kimeibiwa. Sasa sisi wakati kuna kitu kimeibiwa, sisi tunataka tudili nacho kimwili. Nataka kudili kimwili. Hakika ataniona. Nitamfanyizia hata mimi atanijua tu. Haleluya. Mungu anakaa mbali aone vile utafanyiziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna kitu nataka ujifundishe mpendwa. Na kusikumbuka. Na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Haleluya. Mstari wa 5. Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha. Huyu mtu alikuwa ameambiwa hatapona hatakufa, lakini sasa anaongezewa miaka
Amen.
baada ya kumkumbusha Mungu. Wakati mwingine watu wanatumikia Mungu ni kama wanatumikia Pastor Msangi. Hata anasema wacha niache nione vile atakaa.
Ungejua hii nyumba si ya Pastor Msangi, ni ya Mungu, na kile unafanya ni benefit zako kwa faida yako. Haleluya. Kile unafanya ni kwa faida yako. Kile unafanya ni utetezi wako mbele za Mungu na maisha yako. Kile unafanya ni mbegu ambayo itakuokoa kesho. Nimesema maombi yanaandaa kesho njema. Sema kesho njema. Maombi yanatengeza kesho njema. Kijana wangu Sultani, ukitaka uje kuwa na siku zilizo njema, hata upate mke aliye bora, hata upate mume aliye bora, dumu katika maombi. Leo watu wanaenda kwa ndoto na kijana, dada nataka nikuoe. Hata yeye anamwambia nitakujibu, nitafikiria. Sio hata anaenda kuomba, anaenda kuulizia watu. Kuna kijana ameniuliza yule anakaa vipi yule mtoli yule, yule kijana ni sawa. Unaenda kula handsome. Yaani unavutiwa na yale maneno ya watu, lakini siku utaingia na utajua yule si handsome, yule ni pepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu hawaombi. Wacha nikwambie, wakati wetu wa uokovu, wasichana ukiuliza wanakwambia ngoja tuombe, na wanaomba mpaka anakuja nakwambia niliona ukinivalisha neti. Niliona. Umewahi kusikia ushuhuda kama hizo? Ama pia hamjasikia? Nyinyi ni wageni wageni sana. Hamjawahi sikia? Poleni sana. Hizo ndio ilikuwa ushuhuda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nalala nikaona ndugu analisha na kijiko. Kajua wewe ndio. Wewe unalala unaona ndugu anakufukuza na panga. Na kesho anakuambia hiyo ilikuwa ndoto tu dada. Hiyo ni ndoto tu. Hata mimi nishangaa vile unanipenda hata nishindwa na nini. Kumbe Bwana anakuambia wewe ni adui. Usiku unavunguswa tu na panga tu. Unakimbia. Ndio huyo anakuzuia. Unamkuta mbele yako, unaanza kurudi nyuma. Ukiamka umechoka. Na kesho unajiingiza mwenyewe mzima mzima. Ndio unaanza baada ya mwezi mmoja, pastor, niona hata niliamua tupeane break kidogo. Ndoa haina break. Ukishaingia umeingia. Ambia mwenzako. Watu ukiangalia utajua huyo amevamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unakuta hata ile glory ya Mungu haipo, utukufu wa Mungu inaondoka. Anakuwa tu mtu yani anakaa shida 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 shida, lakini kumbe jelenje ziko, lakini kiroho to. Haleluya. Si mafungu, atuongelee mafungu. Kiroho amekauka. Hawezi kuomba. Hata huduma alikuwa anafanya amewacha. Wewe unafikiria yule anaongea na Mungu sana, labda Mungu amemwambia waachilie hizi kazi kidogo. Mungu hawezi kuambia achilia, anatafuta watendakazi. Biblia inasema muombeni Mungu alete watendakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria ni kitu gani kilichomfufua Dorcas? Kazi zake ndizo zilifufua Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema Petro akiwa Yafa, wale baada ya Dorcas kufa, wajane walimuosha wakamtayarisha kwa maziko, kuzika Dorcas kwa heshima, maana huyu mama alikuwa na huduma na aligusa kanisa sana. Sasa tumesikia Pastor Petro yuko hapa kwa mtu mmoja anaitwa Yohana Mfua Ngozi. Nendeni pale Yafa mumlete. Walipokwenda wakamchukua Petro, bwana, tumefiliwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Dorcas, njoo mzike. Petro alipoingia kwenye mji, Biblia inasema wajane walikuwa wanalia wakifanya hivi. Petro, angalia hizi ndio sweta, angalia hizi ndio vitambaa, angalia hizi ndio nguo Dorcas alizotushonea sisi wajane. Hatukuwa na baba, hatukuwa na mama, hatukuwa na watoto. Maana Mungu ni Mungu wa wajane. Jamani, tumekosa mtu wa maana. Maandiko yanasema moyo wa Petro ukapatwa na maumivu. Pale pale nguvu ya Roho Mtakatifu ikainuka, maana imechochewa. Akauliza amemweka wapi? Akaambiwa chumba cha juu. Alikuwa tena alikuwa na nyumba ya ghorofa, unaona? Wakapanda ghorofani. Wakamkuta amelala kitandani. Petro akatoa watu kadhaa. Akapiga magoti mara tatu. Akaomba, Mungu, rejesha tu roho ya Tabita.
Regesha tu roho ya thabiti. Mungu anamuuliza niregeshe kwa nini? Umesema mwenyewe watendakazi ni wachache na huyu ni mtendakazi, akiondoka pengo lake nani ataziba? Mungu asema hapo umeongea. Chafya akachemua akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza fanya, eh? Kuna vitu unaweza fanya na pasta akaja kwako, yani akakosa maombi, lakini kuna kitu akakumbusha Bwana. Jana tunaona Hezekia akasema, haleluya. Hezekia anasema Bwana kumbuka. Soma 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 30, kitabu kile cha Isaya. Nataka uelewe mafundisho ni kukazia msingi. Tuko pamoja? Isaya 38, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, nataka uweze kuelewa faida za kuomba kwetu, hakuna hasara. 38. Sikia mstari ule wa pili. Basi Hezekia akaugua, akaelekeza uso wake ukutani amtafute Bwana. Kwanza wacha tuanzie mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, tena alikuwa mfalme, hakuwa mtu wa kawaida. Akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautafanya nini? Jamani, hautafanya nini? Jamani, hautafanya nini? Hautapona. Huyu kifo ilikuwa imepitishwa. Isaya hakuwa nabii wa juujuu. Neno la Isaya ni kinywa cha Mungu. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, hautapona. Kuna watu washaipitishwa na wagonjwa na madaktari wakuu wanasema hii mali imefika, mregeshe mtu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuja kuwa ushuhuda wa ajabu, mtu yule amepona, ambao kibinadamu ilipitishwa, ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako karibu sana, na ni Mungu peke yake anaweza akachange situation ambayo unapitia, ambayo imefanya watu wamekata tamaa. Mungu peke yake. Sasa Biblia inasema ya kwamba hili ni neno limekuja na nabii Isaya kumwambia Mungu anasema hautapona, utakufa. Mimi napenda hiyo mstari. Tuko pamoja? Sikuenda pale kupembelezwa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Kitu gani kinafanya huyu anapona? Kitu gani kinafanya anapona? Maana Mungu akisema utakufa umekufa, hakuna vile ina change, kweli uongo? Lakini kuna kitu kinafanya Dorcas anarudi, kuna kitu kinafanya Isaya anarudi. Hezekia, sikia. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasema, akaomba maombi. Alibidi aanzishe maombi. Akamwomba Bwana, akaelekeza uso wake kwa kitanda hivi ukutani. Bwana kumbuka. Ombi la kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, e Bwana kumbuka haya nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Kuna vitu iko na faida. Jina la Bwana libarikiwe. Usiache kuomba. Msambazie neno, usiache kuomba. Jitahidi hata kama umechoka. Ni naamka tu sasa nimechoka, sema tu Bwana sana. Sio ati sisi ni hapa sana wa kuomba. Ni ile tu kujikaza. Kujitahidi. Baba nakushukuru. Saa ingine ukiamka hata kama ni uso, unakosa tuimba tu, ni wewe tu, utasikia roho ya maombi imekuja. Ukiongea mawili matatu, tayari watu wakilala unalala mzuri kama mtoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini uombi usiku, oh, nyoka zilikuwa zinanipanda, mara nyingine nilimeza nimebaki kichwa. Hizo ndio ushuhuda za watu waliookoka wengi kweli, na hizo sio ushuhuda ambao tunastahili tutoe kwa church. Haleluya. Kama umeokoka, ustahili kwa nini ninaota kunyoka? Hebu uliza Sunday, wangapi wameota nyoka hapa? Wainue mkono, utashangaa. Simama kwa jina la Yesu.